Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika darsa ya nne katika kitabu chetu cha Asiratu Annabawiyatu Asharifa cha shekhe wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi. Tunaendelea walipoweka kambi kina Abraha karibu na Makka. Askara Abraha bil Mughammas, kuna sehemu ambayo inaitwa Mughammas, wakaweka kambi kina Abraha na jeshi lake. Wa arsala ila Makkah ahadi junudihi, alafu Abraha akamtuma kuelekea Makka mmoja wa jeshi wake wa muawinihi na mmoja wa yani jeshi wake alafu na msaidizi wake ambaye alikuwa akiitwa Al-Usud Al-Aswad bin Maqsud alikuwa akiitwa hivyo. Akamtuma kuelekea kule, akamtuma na farasi na akampa na jeshi aende nalo Makka. Alipofika kule, yule Al-Aswad bin Maqsud akachukua kutoka kwa watu wa Makka mali na vinginevyo, yani katika mali, yani katika vitu vya watu wa Makka, kisha akampelekea Abraha. Na katika hizo mali alichukua ngamia 200 wa Abdul Muttalib. Sasa Makuraishi walipoona vile wanachukuliwa vitu vyao, wakaazimia Makuraishi na kabila la Kanana na Hudhail kwa ajili ya kumpiga Abraha, lakini ikawabainikia kwamba wao hawana nguvu, hawana uwezo wa kuweza kumshinda Abraha, hawawezi wakampiga Abraha. Kwa hiyo wakawaona bora waachane nalo, waende kistaarabu. Leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho Abraha alipomtuma ujumbe kuelekea kwa Abdul Muttalib. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.